Mimi George Otieno Odhiambo. Mimi mzaliwa Nakuru. Nimekaa Nakuru hiyo miaka yote. My wife nimeishi naye hiyo miaka yote 26 years. Alienda kutafutia watoto. Akakaa huko, ndio kifo ilitokea huko mwanzo. Sasa kifo kutokea mwanzo, majirani tukahangaika, majirani, marafiki zangu hapa na pale, hapa na pale. Tukafanya matanga almost karibu 4 months. Tukakuja tukasomesha matanga kusema hii mwili kuja ikuji. Majirani wakasema ikikuja tunaanza matanga upya. Sasa upande wangu mimi nasema aje, Mama Jose nimemuoa 1998, my wife. Marehemu amelala saizi. Bibi yangu tumekaa tukisota, hatukiishi kwa nyumba ya ghetto, nyumba ya bao. Nilimpenda kama bibi yangu. Nikuja tukazaa watoto, tuko watoto wanne. Akatoa mwili Nairobi kutoka Saudi Arabia kufika hapa Kenya. Hapo niliangalia nikaona madada yake hapo, mambo iligeukianga hapo. Nikauliza nini, what's wrong with you? Tukaenda mashamba, hata hiyo pesa tuchanga kwa matanga hiyo mwezi ya kwanza, hiyo pesa hiyo. Huyu ndugu yake mkubwa Mbok akasema utazika bibi yako kama hujaenda kwetu mashamba. Tukaa na madhe akapikia chakula ile kidogo tulimpea kwa bahasha akachukua. Akaniambia, kijana wangu, juu bibi yako maisha ni miaka yote hiyo, mimi sina ubaya na wewe. Kitu mimi nataka bila Mwenyezi Mungu, nataka kama mwili Mungu asaidie mwili fika pa Kenya, mimi nataka mtafute nini? Mtafute gari kutoka hapa mpaka Migori. Tukaelewana vizuri. Hata wazee chairman akasema hapo ni sawa. Tukaelewa vizuri. Mpaka mzee wa boma akasema ni sawa, hakuna shida. Nikatuma wazee ongea na mama. Nini mbaya? Madhe akasema anataka kuzika msichana wake. Nikamuuliza swali moja, unamzika aje? Unamzika aje? Sijapeka mahari. Jamari kwa ng'ombe ngapi? Ng'ombe ziko mashamba mpaka saizi. Hao wazee wakasema mahari huwezi peleka saizi kama mwili kama hii ng'ombe nipeleka saizi, hizi ng'ombe zitapotelea huko nje. Sasa nasikia madha sema sijapeleka mpaka nini? Mpaka paka. Sasa nashindwa huyu mama, nauliza nini anisumbua? Na huu ni bibi yangu na ni bibi yangu. Sasa wanasema aje atuntoe mwili iende game. Inaenda game aje? Na mimi na kwetu. Mimi na kwetu sijakataa kuzika bibi yangu. Ninasumbua familia hiyo. Ama kuna kitu wanafuata kwa mama Jose. Nini mbaya nao? Mwenyezi Mungu. Sasa hizo wamepanga kazi ati niende nizike bibi. Ati nichukue mimi nitoke hapa nizike bibi kwa. Sasa naomba kitu moja hivi. Nipe bibi yangu niende nizike kwetu Migori. Sasa ni mili jamii majojo, mimi kama mzee wa nyumba. Siwezi enda chukua bibi yangu niende nizike kwa wajomba. Na mimi niko kama ningekuwa nimekufa tumekosa, hii ni mambo tofauti. Nikasend pale kwa PNN, naambia Tabitha mtu asikuja hapo kutoa mwili bila mimi. Na kutoa bila mimi hiyo ni kesi.
Kwa majina mimi naitwa Kat Joseph, mimi ndio mzee wa mtaa. Huyu George nimewajua for more than 26 years mimi. Huyu bibi nimejua kama bibi ya George because nilijua huyu mama akiishi na George for more than 5 years kama hana mtoto. Na anything akitokaga hapa, yeye hutoka kwa hii nyumba yake, nyumba ya George. Hata wakati alikuwa anaenda mwisho alitoka hapa akienda huko, si ati kutoka nje, alitoka hapa hivi. Tumekaa hapa hivi for karibu 4 months tukitayarisha mambo ya mazishi na tukiomba hata serikali kuungana na nyinyi watu wa media ili mwili ifike hapa Kenya tuone vile tunaweza zika. Kimila yetu inasema ya kuwa kuna mambo mawili. Ikiwa mama anakaa mjamzito, huwezi peleka mahari kwao. Tena mama akikufa, huwezi peleka mahari kwao pia. So hizi vitu zinafanyika, mama akishazaa unaweza peleka. Mtu akishazikwa unaweza peleka. George walienda zile mchango tulichanga ya kwanza kwanza, wakina George walienda nayo huko. Na jambo ile walituletea hapa kama komiti tulikuwa kwa hapa ni ya kuwa mama amesema atafutiwe gari ya kubeba watu wa game kutoka game Siaya mpaka Migori. Na tulikuwa tunajiandaa, hata tumejiandaa.
Gari iko ready ya kuchukua hawa watu wa kupeleka kufanya nini? Kuzikana. Ikiwa hii mwili itaenda kuzikwa game ama popote wanataka, je, watoto watasema namna gani? Kwa kina watoto ni wapi sasa? Because George hataenda, that means kama wamewacha. Na vile wamesema ya kuwa ati George hakupeleka mahari, that means alikuwa kwa girlfriend wake, that means George ana bi na George ana watoto. Hao watoto nani anaenda kuchukua jukumu yao after kuzikana? Mimi naambia huyo mama because najua ataona TV. Baada ya kuzikana watoto watataka kwao. Na ninajua wajomba hawapeanagi pale pa kuishi. Mama, wacha watoto wa George wawe na kwao. So muangalie mama, uangalie mambo ya watoto because huwezi ishi nao milele. Wachia George bibi akazike. Sasa ikiwa wataenda pale na force na pengine wa overwhelm wale watu na wachukue body, ni kesi katikati ya George na PNN. Na ingewezekana hii kitu ingeenda kotini. Wakitaka kuchukua wachukue. George ajue ana bibi na ana watoto. Na hakuna siku ile mmoja watasema watoto watakuja kusema ya kuwa tulikuwa kuna baba yetu. Because mean right ya watoto ni kitu moja important. Kuwa na George is a right because huyu ni baba yao. Hata DNA ikifanywa itapatikana ni George.
Kwa majina naitwa Felicia Ayuko. Tulisikia fununu fununu kidogo ati sijui bibi amekuja labda na kitu kidogo. Na unajua palipo na kitu kidogo lazima pale maneno yaharibi. Sasa huenda ikawa hao watu wakina msichana wanaangalia ile pesa sasa. Lakini mimi nasikitika sana kwa roho yangu. Niko na uchungu kwa sababu hao madada zake wamekuwa hiyo miaka yote. Na George ameteseka nao watoto hapa. Na sasa juzi tulikuwa tunachangia mtoto wa huyo sister yao mdogo akienda class 1. Walikuwa wapi? Surely walikuwa wapi? Wanasema huyo ni dada yao. Huyo ni dada yao, wanataka kwenda kuzika huyo mama yake yako. Walikuwa wapi tukichangia huyu mtoto, tukitembea kwa majirani door to door, tusaidieni na pesa ndio huyu mtoto aingie class 1. Kwa hivyo sisi kama majirani wa Kimathi, naweza omba kama kuna uwezekano hiyo mwili izuiwe. Kama ni kuchanga, tuko hapa kuchanga. Kama ni kotini, we are ready to go. Kwa sababu hiyo mwili iliwekwa kwa mochari na iliwekwa na jina ya George. Na George ndo bwana yake. Tuwezi sikia ati mtoto ati kuna uwezekano mtoto anaweza enda sign mochari mwili ya mamake itoke. Mtoto hana authority. Sisi kama Wajaluo na Waluhya tuko na mila na desturi. Saa hizi sheria inasema wakienda kuzika hao watoto huko wasikuwe wanataka kuharibia George watoto. Tunajua hao watoto wafai kulala kwa hiyo boma na mchanga haifai kujaa kwa hiyo makaburi kama hao watoto wako kwa hiyo boma. Sasa sijui wakitoa kwa watoto kwa hiyo boma watawapeleka wapi? Au watawapeleka kwa George ama watawapeleka wapi? Au watoto wakirudi Nakuru wataishi wapi? Wanataka kutupa watoto wakuwe chokora na baba yao ako na nguvu, ako na jua kuhustle, ndio ana, lakini ni hustler. Alikuwa 2 years ng'ambo akarudi, alikuwa 2 years. Hao watoto walikaa na George. Kwa nini yeye kama mama yao hakuchukua hao watoto juu alijua George haezi lea, apelekee watu wao? Si alikuwa na sababu, ndiye maana aliachia baba yao. Akarudi hapa, akarudi na akaamua kwenda, hakuacha hao watoto kwao, aliwaachia George. Kwa nini sasa hivi wananyang'anya kijana mtoto bibi yake? Waache hao watoto wazike mama yao na baba yao na wafanye vitu zenye zinafaa, kwa sababu wataharibu hiyo familia mbele.
Jina mimi naitwa Caroline Owiti. Sasa hii ni mwezi 4 tangu hii matanga ifanyike. Tukikaa tukitarajia ya kwamba jirani yetu amefariki na ni mtoto na ni bibi ya mtoto wetu George. Tukijua tutaenda kumzika huko Migori. Kukuja tena madada zake wamekataa, wamesema mwili hezi enda South Nyanza na ni bibi ya George. Na sisi Wajaluo, kama mimi ni Mjaluo kutoka Lego, sisi Wajaluo kwa kimila yetu mwanamke akishaolewa anazikwa kwa bwana yake. Si yeye ndio mara kwanza ati hajawahi tolewa mahari, wengi hawajatolewa mahari. Lakini ikifika saa ya kifo, hata wazazi wa nyumbani, for example mi wazazi wangu sijatolewa mahari, wazazi wangu hawezi kubali niende nizikwe huko. Mimi naenda kuzikwa kwa bwana yangu. Sasa sisi George amekubali kuchukua bibi yake aende akazike. Na tena tunasema aje, akizikwa huko, hao watoto wataenda wapi? Juu kwa watoto vijana wameshakuwa wakubwa baada ya kuzika. Juu sisi tu Tuko na kimila yetu, mtu akisha mwili kishazikwa iko mambo ABCD yenye huwa tunafanya. Atafanya aje na anazikwa huko kwa wajomba wake? Siku yenye Judy alikufa ilisemekana ati George hajatoa mahari. George alitoka hapa na pesa yenye tulichanga. George akaenda kwa kina mama na wazee walienda huko, akatoa bahasha. Mama salipokea, si ni kwa ajili alienda ili afungulie ule mama barabara ya kukuja kuzika msichana yake. Akachukua pesa na akanuliwa paka simu. Sasa hapo tunaomba ya kwamba angetupee bibi yetu tuende tuzike, ndio tujue vile watoto wana nini, watoto tutaanza nayo maisha.